Hiyo nyumba inaisha jamani.
Hapo hivi kwa mtu analeti
Leo ni tarehe 20 ambayo ni siku mume wangu alivyozikwa, yani ndio amemaliza miaka 12. Kawaida sisi huwa tunakaa hapa nyumbani watoto wote, lakini watoto wangu wote wako safarini kwa sababu mzazi wangu mimi anaumwa. Nikasema ngoja nikamtembelee huko mlimani. Nimeenda kumtembelea mlimani, nikawa namsaidia saidia hivi kazi pale, napigiwa simu, mama piga faya nini, piga faya. Nikamwambia jamani, haya natafuta namba ya faya jamani, hata sioni, nikitaka kupiga hata siwezi kupiga, nimechanganyikiwa. Ndio nimekuja nimekuta hali hii jamani, nyumba zangu hapa kuna room 9, room za wapangaji ziko 6 na hizo nyingine ambazo chumba kingine ambacho wanakuwaga wanapiga na ni mambo ya serikali za mtaa, wanakuwaga wanafanyia vikao vyao hapo. Nimekuta imeungua yote jamani, jamani, leo tarehe ya leo ambaye mume wangu ndo aliyezikwa miaka 12 leo, nyumba hii jamani, kweli tu nashukuru Mungu hakuna aliyeumia, maana ni watoto wadogo walikuwa wanacheza hapo, yaani hamna kilichookolewa.
Kwa majina naitwa Larissa Kileo, ni mwanachuo ushirika, na muda ambao tukio linatokea nilikuwepo hapa nyumbani nilikuwa naendelea na shughuli zangu. Kulikuwa kuna watoto watatu walikuwa wanacheza, wawili, mmoja mdogo alikuwa amelala na hao wawili wa kike ndio walikuwa wanacheza. So huyo mmoja ambaye tunaishi naye hapa, huyo mmoja ambaye tunaishi naye hapa wa kike alikuwa anamfukuza mwenzake ambaye ni wa jirani. Baada yule wa jirani alivyoondoka, huyu hapa nyumbani akamfuata, akamwambia samahani, naomba uje. Alivyokuja yule akamwambia njoo uone. Sasa yule jirani akashtuka kwamba hey, moto. Sasa yule mwingine akasema ndio, akaanza kulia. Nila kufua, naona kama yani wakati nimeinama naona kama joto linakuja, yani linazidi kuwa kali. Nikasimama kuangalia, naona moshi unatoka mweusi. Ikabidi niache hapo nilichokuwa nakifanya, nikimbilie kwa jirani kwenda kumuita. Tumefika eneo la tukio husika, kulikuwa tayari na nili moto umeshapasua ni mlango, sasa ndo unatanda huko juu. Ikabidi mimi na yule jirani yangu tupige kelele.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.